Hii ndo dashboard ya kuendesha mashine ninazozitengeneza. Kwa hiyo hii dashboard imetengenezwa kwa mifumo miwili. Naitengeneza kwa mifumo miwili. Naitengeneza kwa mfumo wa DC, alafu naitengeneza kwa mfumo wa AC. AC ni kwa ajili ya umeme na DC ni kwa ajili ya betri ya sola kama hii. Kwa hiyo umeme ukikatika, nina uwezo wa kutumia sola kuendesha mtambo ninaokuwa nimeutengeneza wa kutotolesha vifaranga. Sasa hizi ni switch. Hizi ni switch, kuna switch ya AC na kuna switch za DC. Kwa hiyo nimetenga mara mbili. Kwa hiyo na vifaa vipo vya aina mbili. Ina maana kwamba huku panatumia DC na huku panatumia AC. Lakini vinafanya kazi moja. Tofauti ni umeme unaotumika katika mashine. Kwa hiyo hii ni switch ya on kama tutakavyoona, alafu hii ni switch ya tatu kuangalia kwa ndani ya mashine, alafu hii ni timer ambayo ina time muda kwa ajili ya kugeuza mayai, alafu hii ni controller ambayo ina control temperature, alafu ina control na unyevu ambayo naita humidity. Kwa hiyo humu ndani na hapa kuna njia mbili, ambazo nazitumia. Hii naitumia kwa ajili ya umeme wa kawaida wa volti 220. Hii hapa. Kwa hiyo ukichomeka kwenye soketi tayari itakuwa tayari umeme unaingia kwenye mashine hii, na uingii moja kwa moja kwa sababu umechomeka kwenye socket, ni mpaka uswitch on hapa ndo inawaka. Tutafanya majaribio, tutabadilisha umeme kutoka kwenye DC kwa AC, alafu tutatumia DC kuendesha kuwasha mashine hii, kuwasha dashboard hii. Hii dashboard ndio inaendesha mashine. Alafu kuna kitu kingine, kuna kitu kinachoitwa resistor. Hizi resistor hizi, diode. Hii ni diode. Diode kazi yake kubwa ni kuweka umeme katika mkondo mnyoofu. Kwa hiyo hairudishi umeme nyuma. Kwa hiyo inanisaidia kutenganisha umeme wa DC na AC. Ina maana kwamba nikiunganisha umeme wa DC ukienda kwenye vifaa vya AC hauwezi kwenda kwenye vifaa vya AC, na nikiwasha umeme wa AC hauwezi kuingia kwenye umeme wa DC. Kwa hiyo vifaa vyote vinakuwa viko katika hali ya usalama. Na mashine ninazozitengeneza zinatumia volti 12, yaani umeme tu wa kawaida volti 12. Na hivi viko kwenye DC, lakini naubadilisha umeme kabisa mpaka unafika volti 12 kwa ajili ya kuendesha mashine. Kwa hiyo hizi ni connector ambazo zina connect vifaa vinao connect kati ya mashine na kwenye dashboard. Kwa hiyo vifaa vilivyomo ndani ya dashboard hii inakuwa na vifaa vya dashboard, hii inakuwa na waya zinazotoka kwenye mashine. Kwa hiyo nikishaiunganisha tayari mawasiliano yanakuwa Kitu kimoja. Kwa hiyo hii nitaifunga upande wa huku nyuma kwenye waya hizi hapa. Hizi hapa zote zitaingia hapa, zifanye mkusanyiko wa aina moja. Kama ukichomoa basi dashboard inaweza kukaa peke yake, kama ukichomeka basi dashboard ina mawasiliano na nini, inakuwa na mawasiliano na mashine. Sasa hapa tunaenda kubadilisha umeme wa AC kuwa, yani umeme wa DC kuwa AC. Kwa hiyo tukishaunganisha hivi tayari tunachukua umeme wa AC, wa DC tunataka kubadilisha uwe DC. Kwa hiyo tutawasha Sasa tunaenda kutesti huu mtambo wetu kwa upande wa DC. Kwa hiyo tunachomeka hapa tayari, hii imetoka huko ikiwa DC, imegeuzwa humo imekuwa AC. Sasa tunarudi kwenye AC kule. Na tutajaribisha kama inafanya kazi. Tutajaribisha kama inafanya kazi kwa kutumia hii feni ili kusudi tuone kama kuna mawasiliano au la. Hii ni sehemu ya turning. Sasa hapa tuna switch imewaka, imewaka. Sasa tunaona imewaka. Sasa kuna huu upande wa kutani, tuangalie kama tayari hapo imewaka. Sasa tunaweza kuangalia kama inapitisha umeme. Hii ni sehemu ya chanya na hii ni sehemu ya asi. Kwa hiyo inapitisha umeme kwenye upande wa DC. Nadhani tunaona. Sasa huu ni umeme wa kawaida, lakini tunaubadilisha unakuwa mpaka volti 12, 12 iweze kuendesha mashine. Kwa upande wa sola unaunganisha terminal minus ambaye ni chanya, asi, alafu unashika chanya unaiunganisha upande wa pili. Unaunganisha upande wa pili. Kwa hiyo hapa kuna chanya, hapa kuna asi. Kwa hiyo asi sasa tunarudi upande wa pili hapa kwenye kutumia sola. Tayari imewaka. Kwa hiyo switch hii ina switch on na switch off. Kama tulivyosema huku ni sehemu ya DC. Tumeona ni sehemu ya AC. Kwa hiyo AC tumeona kwamba inafanya kazi. Sasa tunarudi upande wa pili tuangalie DC kama nayo inafanya vizuri. Hapa ni umeme wa kawaida. Sawa. Hii ni sehemu ya kutani mayai. Kwa hiyo hii ni timer inafanya kazi ya kutaimu muda, kwamba nahitaji baada ya masaa 2 au saa moja na nusu mayai yangu yageuke, basi hii ndio inafanya kazi hiyo, itageuza kwa muda wa dakika 1 afu ina stop. Na hii ni swichi ya taa ya kuangalia ndani mayai yako yanaendeleaje. Kama kuna watoto wanatotolewa unaangalia kwamba vifaranga wanatoka vipi. Unaona? Kwa hiyo na hapa sasa,
Haya, twende.
Kwa ile production ya kwanza niliyoonyesha ya kuku, Wale kuku wanatokana na hizi mashine ninazozitengeneza. Kwa hiyo ukiingia YouTube ukaangalia Aso Farm utaweza kutupata na vifaa vyetu tunavyovitengeneza, mfano kama mashine za kutotolesha za aina mbalimbali kulingana na nishati ulionayo katika mazingira yako. Kwa hiyo hii mashine inatumia umeme wa kawaida, inatumia na sola, gesi, yani ninakutengenezea muundo jinsi ulivyo na umeme, yani na nishati ulionayo. Mimi kwa majina yangu naitwa Hashim Kigundu. Ninawakaribisheni sana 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 na tena sana ili kusudi tuweze kuinua uchumi wa taifa letu. Mimi ninapatikana mkoa wa Kagera, kata ya Kahororo na Bukoba Manispaa. Kwa namba zangu za simu ni 07 42 46 69 99, 07 42 46 69 99 au 0788 33 88 37, 0788 33 88 37. Karibuni tujenge uchumi wa taifa.